Siye awezaye kufanya neno lolote kinyume chenu. Basi wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba, na mle shimoni hakuwa na maji ila matope tu. Naye Yeremia akazama katika matope hayo. Basi Ebedi-Meleki Mkushi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme aliposikia kama wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa amekaa katika lango la Benyamini, Ebedi-Meleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akisema, "E bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliomtenda Yeremia nabii, ambaye wamemtupa shimoni, naye hakosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa, kwa kuwa hapana mkate kabisa katika mji." Ndipo mfalme akamwamuru Ebedi-Meleki Mkushi akisema, "Chukua pamoja nawe watu 30, toka hapa ukamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. Basi Ebedi-Meleki akawachukua watu hao pamoja naye, akaingia ndani ya nyumba ya chini ya ghala, akatoa mle nguo zilizotupwa na vitambaa vikukuu, akamteremshia Yeremia shimoni kwa kamba. Naye Ebedi-Meleki Mkushi akamwambia Yeremia, "Tia nguo hizi zilizotupwa na vitambaa hivi vikuukuu chini ya kamba kwapani." Naye Yeremia akafanya hivyo. Basi wakamwinua Yeremia kwa kamba hizo, wakamtoa shimoni, naye Yeremia akakaa katika uwanda wa walinzi. Na useme amen. Sema amen kwa Bwana. Haleluya. Sema amen. Twende kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Andika tena hapo Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Haleluya, haleluya. Ujumbe wa leo kwa dakika hizi chache, tunapotaka kumpa nafasi Roho Mtakatifu, unasema kutolewa katika maficho. Unaweza andika hivyo, kutolewa katika maficho au kutolewa mafichoni, pale ambapo mtu amefichwa. Mtu anaweza akafichwa mahali kwa sababu za usalama wake. Sio kila kufichwa kunakuwa kuna madhara. Kuna kufichwa kwa sababu ya usalama wa mtu. Haleluya! Maana mtu yeyote ambaye ameokoka, unapoamua kuokoka, moja kwa moja wewe unafichwa. Haleluya, haleluya! Unafichwa na damu ya Yesu. Hakuna mchawi anayeweza kumdhuru mtu ambaye ameokoka na amefichwa.
Ukiwa umefichwa, umefichwa na damu ya Yesu, umefichwa chini ya mbawa za Mungu, umefichwa kwenye ngome ya Yesu. Ndio maana dada yetu Catherine Karukima anapoimba ana wimbo wake anasema, niko ngomeni mwa Yesu. Kwa ngomeni mwa Yesu manake uko salama. Sema amen. Sema amen. Ukiwa kwenye ngome ya Yesu, wewe uko salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni swala kuamini tu. Ukiwa kwenye ngome ya Yesu, wewe uko salama. Maadui watakutafuta, hawatakupata kwa sababu umefichwa. Haleluya. Ziko ajali nyingi zinatokea leo. Naposikia mtu amepatwa na ajali alafu alikuwa hajaokoka, huwa ninasikitika sana. Nasikitika, nasema laiti kama dunia wangejua mahali pa kukimbilia ni kwa Yesu, dunia yote ingeachana na dini zao, ingekimbilia kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Inawezekana naongea na mtu ambaye uko hapa, wewe ni mtu wa dini, umezaliwa kwenye familia ya watu wa dini, lakini hujawahi kufichwa kwenye ngome ya Yesu. Dini ya mtu haiwezi kumsaidia mtu. Dini haimpi mtu usalama. Kinachompa mtu usalama ni Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Ukiwa umeokoka, haleluya, magonjwa ya kijingajinga, magonjwa yanayowapata watu wa Misri hayawezi kukupata wewe. Watatega ajali, lakini ukiwa umefichwa kwenye damu ya Yesu, kwenye ngome ya Yesu, ajali itakutafuta, ajali haitakupata, umefichwa. Haleluya. Kama kuna vitu vinatufanya mchungaji nitembea kwa ujasiri, natembea kwa ujasiri, wala siogopi, ni kwa sababu najua niko salama. Sema amen. Bila Yesu bila shaka mimi ningekufa. Najua natafutwa, mashetani yananitafuta kama yanavyokutafuta wewe, yanaitafuta ndoa yako, yanatafuta biashara yako, yanatafuta mume wako, lakini kama ulicho nacho kimefichwa kwenye ngome ya Yesu kitakuwa salama. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Wiki moja iliyopita siku ya Jumamosi, nampenda Yesu. Haleluya, haleluya. Mimi nimejua faida ya kuwa na Yesu kwa gharama yoyote. Siwezi kumwacha huyu mwamba, siwezi kumwacha. Haleluya. Chukua kila kitu niachie Yesu. Haleluya, haleluya. Mateso yatakuja, mafanikio yatakuja, hakuna chochote kinachoweza kuniondoa kwa Yesu. Nimeonja utamu wa Yesu, nimeonja uzuri wa Yesu, nimeonja faida za kuwa na Yesu. Nitapoteza kila kitu, lakini Yesu, oh, nitamkamata, nitamshikilia kwa kuwa wakwale wengine Iliyopita nilitoka hapa nikamwambia kijana mmoja, hebu nikimbize nyumbani mara moja na pikipiki. Akanibeba, nikawa nimekaa hapa, nikawa nimeweka gari, nimemweka pale katikati, dereva hapa, mimi niko nyuma, nimemshikilia. Tukawa tunaenda tunaenda, tulipofika pale Msongola, wamejaza mavifusi ya kokoto, kwa mnapita upande upande hivi, upande mmoja hawezi kupita, kwa hiyo magari hata kupishana ni shida. Tulipofika pale, yule kijana anaendesha pikipiki, mimi nimemshika gari hivi, ikapita gari ya kwanza tukapishana nayo. Yule kijana alikuwa na hekima ya kwamba asimame pembeni, na mimi sikumwambia asimame, kwa sababu nimeshikia gari, nikajua atasimama. Ikapita gari ya kwanza ndogo, akapishana nayo. Kwa nyuma yake likaa linakuja lori za simenti, alafu pembeni yake kushoto ikawa imepaki pikipiki. Kwa hiyo nafasi ya kupenya yule kijana ilikuwa ndogo sana. Wangeweza angesimama hapa ili lori lipite, alafu ampite yule. Yeye alichofanya hakusimama, akaendelea. Ilikuwa ni tukio moja la hatari, limenisimua wiki nzima, kila nikikumbuka nikasema huyu Yesu mwachie naitwa Yesu. Yule kijana akayumbayumba, akaenda akambamiza mtu wa pikipiki. Mimi nikaenda mguu wangu, nikaenda nikaipiga ile pikipiki. Kiniangalia hapa na kidonda. Maana aliyumba kidogo na lori liko linapita hapo, unaweza pia ukaligusa. Kilichofanya si kitu gani kilimfanya akalalia huku kidogo, alafu akaendelea. Lakini kilichotokea ilikuwa imekwisha kuyumba. Kama angeenda moja kwa moja huku, kilicho manake mimi na yeye na mtoto wote tungepitwa, tungekanyagwa na tairi za lile feni. Nikanyamaza kimya. Yule kijana sikumwambia chochote na sikumwambia kama nimeumia, nikaona nitamvunja moyo. Nikanyamaza kimya. Nikafika nyumbani nasikilizia maumivu, kidole kipo kinauma, kinauma. Nafika nyumbani, mke wangu ananiangalia jeraha, anaogopa hata kutazama. Lakini nilisema kilichonisaidia mimi ni kwamba niko ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya! Kaa ndani ya Yesu. Haleluya! Kuna biashara, kuna ndoa, kuna chochote, mkabidhi Yesu. Haleluya, haleluya! Tuko salama, hautakufa kizembe. Ukifa wakati umefika. Kuna watu wanapoteza maisha, majira yao ya kufa yalikuwa hayajafika, lakini ukiwaambia okoka, anasema mimi na dini yangu, hii dini ni ya wazazi wangu, siwezi nikaiacha. Mama mmoja tukamwambia habari ya kuokoka, akamwambia wewe kijana wa siku hizi unaniambiaje habari za kuokoka? Akatoa kitambaa akasema, angalia hizi mvi, hizi mvi, tangu nikiwa mdogo nimeshika dini yangu, mimi na dini yangu niko ninaiheshimu, siwezi kutangatanga, siwezi kuingia kwenye hizi dini zenu za kigeni. Yule mama akaniambia haitawezekana. Nikamwendea bibi mmoja yuko anaoza, yuko anakufa, mwambia bibi, unakwenda kufa, bibi okoka. Yule bibi akasema, mimi nina dini yangu, wewe kijana huwezi kuniambia habari za kuokoka. Mimi dini yangu tangu nimezaliwa nitakufa na dini yangu. Nikamwambia mama, bibi, unakwenda kufa, pokea Yesu mchana leo. Inawezekana ugonjwa ulio nao unaweza ukaponywa, na hata kama utakufa utakwenda kwa Baba. Achana na dini, dini haijawahi kufa kwa ajili yako. Hakuna dini ambayo ilikufa kwa ajili yako, ni Yesu peke yake. Nikamwambia mpokee Yesu, akasema haiwezekani.
Nikamwacha. Baada ya siku mbili tatu, nikasikia mama amefariki. Nikasikitika, nikasema damu yake haitatakwa mikononi mwangu. Nataka nikwambie mtu uliyeko hapa, inawezekana dini yako bora, wachungaji wako wanakwambia hakuna dini iliyo bora. Dini ya kwanza ni hii, hii ndiyo dini ya kwanza. Papa wa kwanza alikuwa Petro. Wao wanakudanganya, kwa Mungu hakuna dini, ni wokovu tu. Uko hapa, acha kujivunia dini yako, hata kama wazazi wako ni kweli ni Wakristo kama wewe, lakini Wakristo hawataenda mbinguni. Watakwenda mbinguni ni watu waliompokea Yesu. Wachana dini kama wewe, Wakristo kama wewe, unajivunia, unasema na mimi ni Mkristo. Wakristo hawataenda mbinguni. Wakristo ni wengi waliomsaliti Yesu, ni Wakristo kama wewe. Achana na dini yako, pokea Yesu mchana leo. Nasema pokea Yesu, hiyo dini yako haitakusaidia. Unasema naogopa wazazi, hao wazazi wako, ulizaliwa peke yako, hautakufa na wazazi wako. Siku ya hukumu utasimama peke yako, utaitwa Abeli, njoo hapa. Sitasimama na mama yangu mzazi, sitasimama na baba. Baba atasimama peke yake, mke wangu atasimama peke yake, nitasimama peke yangu. Sitasimama na watoto wangu, sitasimama na wewe, nitasimama peke yangu. Kila mmoja atatoa hesabu ya matendo yake. Nasema kila mmoja atasimama peke yake. Kwa nini umfuate mzazi? Nasema mzazi wako huyo hataweza kukusaidia, hawezi. Umekuja hapa, Bwana amekuleta mchana leo. Ndio maana nimesimamisha uchumba, nimetaka usikie habari hizi. Wako wachungaji wamekudanganya, wanakwambia hii dini ni bora. Niulize mimi, nilikuwa na dini kama ya kwako, nilikuwa na dhehebu zuri kama la kwako. Nilipojua ukweli, nikasema nitaachana dini ya wazazi wangu, peke yangu nitasimama, nitamfuata Yesu. Potelea mbali wazazi wanitenge, potelea mbali dunia nikatae, ni bora nikataliwe na dunia, wazazi wanikatae, lakini Yesu atanikumbatia. Nasema mchana wa leo, acha kujivunia dini. Waliomsaliti Yesu ni watu wa dini kama wewe, walikuwa na dini bora, walikuwa wanashika sheria, walikuwa wanavaa misalaba, walikuwa na masio wao, walikuwa na viongozi bora, lakini wakajisalimisha kwa Yesu. Jifiche, nasema jifiche, nasema jifiche, jifiche. Mchana wa leo ni saa ya kujificha. Malaika akamwambia Lutu, akamwambia Lutu, acha kumwangalia mke wako, acha kuangalia dunia, jiponye nafsi yako. Ni saa ya dunia leo, dunia leo, mwanamke unayenisikia, ni kujiponya nafsi yako. Jiponye peke yako, fuata Yesu peke yako, uende kwa Baba, jiponye, achana na dunia, achana na maisha, maisha yanakudanganya, maisha ni ya muda. Yesu anakuja. Hii dunia unayoipenda, huyo mume wako anayekudanganya, unajivunia mume, unataka mume bora. Nataka nikwambie, kujivunia mume huo ni ushamba. Kujivunia ulicho nacho huo ni ushamba. Jivunia Yesu, jivunia Yesu, huyo ndiye wa kujivunia, wa kujivunia, wa kujivunia. Haleluya, haleluya, haleluya. Jifiche, watoto wako wafiche kwa Yesu. Tuko ngomeni, tuko salama. Haleluya, haleluya. Mkono mtu mmoja, unga mkono namna hii. Haleluya, haleluya. Kwa mara ya kwanza, ujumbe wetu wa leo ni kutoka katika maficho.
Kuzungumza ukweli iko gharama, lakini nitazungumza ukweli, nitakwambia ukweli. Nasema sitakudanganya, sitakwambia mbinguni ni rahisi rahisi tu, sitakwambia mbinguni watakwenda mtu yoyote. Mbinguni Biblia inaniambia hakuna kitu kinyonge kitakachoingia kwenye ule mji, hakuna kinyonge, wale waibao, wale waongo. Kuna watu hapa nina kamanda wa kudanganya. Ningeuliza hapa ni nani asiyesema uongo hapa? Kila mmoja anajua kudanganya. Unadanganya watoto wako, unamdanganya mme wako, unamdanganya mke wako, unamdanganya mchungaji, unadanganya viongozi wako, unadanganya washirika wengine. Wewe ni mwongo. Waongo wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Unasema hata uongo tu, eti uongo tu, mimi mbona sizini? Yaani hata uongo tu, huyu baba naye kazini, yaani uongo tu niikosa mbingu, wala sio mimi niliyesema, ni Yesu alisema ya kwamba na waongo na wazinzi na waabudu sanamu na waibaji sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Wasengenyaji mlioko hapa, kazi yenu ni kusengenya. Wanawake wawili, mabinti wawili, mmekaa pamoja, hamna stori zingine, ni kusengenyana. Fulani yuko hivi. Nasema wasengenyaji hawataenda mbinguni. Labda mbingu iliyoko Morogoro, nasikia kuna mbingu kule. Muulize Joroda, Joroda anapajua kwamba kule kuna mbingu, labda mbingu iliyoko kule Kilombero, mtakwenda huko. Hii mbingu ninayotaka kwenda mimi hautaenda wewe, msengenyaji, wewe mwibaji, wewe muongo, wewe mzinzi, wewe mwasherati, wewe hautaenda mbinguni. Na Yesu yuko mlangoni, yuko mlangoni. Namwambia ndugu yangu mmoja, ninamwambia, nasema ndugu yangu, kama kuna mambo tunapaswa kujifunza leo, tujifunze namna ya kuja kuishi katika lile jiji, maana majira yamekaribia. Tunapoona vita inaenea Mashariki ya Kati, jueni ya kwamba Yesu yu mlangoni, anakuja kulichukua kanisa, kanisa takatifu lisilo na mawaa, kanisa safi, kanisa linabi, kanisa sio likusanyiko, sio wote kwa pamoja. Kanisa ni mtu mmoja, ni wewe peke yako. Wewe ndiye kanisa, mimi peke yangu, mimi ndiye kanisa. Wewe peke yako, wewe ndiyo kanisa, kanisa tukufu lisilokuwa na mawaa. Ukiwa ni mtenda dhambi, eti nitatubu, nitatubu baadaye. Unajuaje baadaye utafika? Saa ya wokovu ni sasa. Nawaambia ndugu zangu, dunia ipo ukingoni, dunia ipo ukingoni. Unapoona Palestina, Gaza wanagombana nje, wanagombania, wanachogombania, wanataka mahali ambapo lilijengwa hekalu la Suleiman, mahali palipowekwa msingi. Waarabu wakaingia pale, Wapalestina wakaingia pale, wakalibomoa hekalu, wakaweka msikiti. Msikiti unaitwa Dome of the Rock. Wanapalinda pale mahali, wanasema Wayahudi hawataingia hapa, na Wayahudi wanasema lazima ule msikiti hata kama unalindwa tutabomoa, na kwa muda mchache tutasimamisha hekalu. Wakati umekaribia, Yesu atakuja. Mipango yako ya kuolewa itakuwa bado. Unasema nitaolewa kesho, unasema mwakani nitafunga ndoa. Inawezekana mchana leo inasema mwakani unaoisema. Ndugu yangu Samueli yuko hapa, anasema mwezi wa tatu nitafunga ndoa. Unajiandaa, ni vyema kujiandaa, lakini maandalizi mazuri, jiandae rohoni, Nataka nijue ni wafanyabiashara gani wanaoshindwa kuacha biashara kwa sababu waje kwenye ibada. Nataka nitatenga, nitawainua watu ambao hawana nafasi ya kuja ibada mchana, nitakaa nao, tutaweka ibada za usiku, tutatengeneza muda, tutasema masaa haya ni ya watu wasio na nafasi kuja kwenye ibada ya mchana. Ukishindwa mchana na kutaka uje usiku, utaniambia na usiku kwa nini hauji? Mimi nafanya kila mbinu, nafanya kila mbinu kuwasaidia watu wangu. Nataka nipasishe wengi, wengi waende kwa Baba. Natengeneza kila mbinu, nataka niwasaidie. Ninajua wakati mwingine mambo yanabadilika, wakati wa ibada hawezi kuwa mchana tu. Ndio maana nikasema tutaanzisha hata Jumapili, tutaanzisha ibada za asubuhi saa 12, watu wanakuja hapa wanafanya ibada, wanaendelea na mambo yao, lakini wameabudu. Tunakwenda huko, lazima tuna ibada zaidi ya moja Jumapili, katikati ya wiki, mchana ibada, usiku ibada. Hukumu utaitolea wapi? Nitakwambia endelea kufanya biashara, fanya mpaka saa 12, wala Ijumaa usihangaike kuja. Kuna siku ya kufanya biashara, kuna siku ya kufanya kazi, wako kwenye kazi, sema leo usihangaike, ila ukitoka kazini, muda tutakaopanga tukutane hapa. Nataka uende mbinguni. Pita, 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 nataka uende mbinguni. Alafu huyu kijana kama huyo Pita anavyoshuhudia kwa kumjua Yesu, anashuhudia mpaka analia. Huyo ametambua kitu cha thamani. Angalia bidii aliyonayo. Saa moja yuko hapa, kuna vijana mko hapa, kuna mabinti mko hapa, mnakuja tu muda wote, mnakuja tu kuja kuimba. Nasema vijana ambao mnakuja masaa yote kwenye ibada, Mungu akubariki. Viongozi Dennis, Fezo, tengenezeni muda. Kijana mwimbaji mwanakwaya akichelewa, nilisoma fomu yenu, asipokuja muda uliopo kwenye fomu, maana nimekubalia, asipokuja muda ule hapa sisimami. Nimeambiwa saa ngapi? Saa ngapi kufika mwanakwaya Jumapili? Saa ngapi? Saa 1. Tunaweka mpaka saa 2:30. Mpaka saa 1, mpaka saa 2:30. Wanakwaya uko huko, binti uko huko, kijana uko huko. Hata kama unajua kucheza, unaimba solosi, unajua sana, uweze ukajua bila Mungu kukusaidia. Tunataka mtu aimbe ovyo ovyo, lakini akiimba Bwana anazungumza na watu. Tunataka mtu akiimba watu wanabubujika. Haleluya. Tunataka waimbaji namna hiyo, tunataka praise kama hiyo, praise ambayo iko shwari. Haleluya, haleluya. Lazima tulishike kanisa. Wakati Yesu anakaribia kuja, huo sio wakati wa kucheza na mambo ambayo hayana maana. Tulitengeneze kanisa. Nasema tulitengeneze kanisa, kanisa tukufu. Paulo mtume akasema, nimletee Bwana kwa bikira safi. Tunataka Mkristo ambaye ni bikira. Praise team. Kaeni chonjo. Waimbaji, muda ni huo. Waimbaji, sijajua praise team muda wa kufika kama ni saa 1 ni saa ngapi. Kama mtu akichelewa zaidi hapo, hapa hakuna superstar. Superstar hapa ni Yesu peke yake. Ukimwondoa Yesu, ukimwondoa Yesu, superstar anayefuatia ni mimi peke yake. Mimi ndio superstar wapo. Ukimwondoa Yesu hakuna superstar. Nasikia Gaitana huko kuna watu na superstar. Kwenye praise team nimesikia kuna masuperstar wapo huko, nitafukuza mwenyekiti kata, hakuna superstar hapa, hayupo bani nani huko, hakuna superstar Sifukuzi watu. Mimi siongei, simwadhibishi, siongei maneno ya kumfanyia mtu. Najihadhari, najua huyu nikisema naye vibaya nampoteza na nitadaiwa. Kuna watu nawajua nimewaacha. Kuna watu wamepona, wamekaa sawa, sikuwahi kuwaendea, sikuwahi kuambia uko hivi, wamekaa sawa, wao wenyewe sawa, nimewaombea, Bwana akajua nia yangu, wamekaa sawa. Mwalimu Alex, simamia kwenye kufundisha, simamia, acha kubagua, acheni kubaguana, acheni kubaguana. Nataka usawa, Peter, wekeni usawa kwenye praise. Nataka usawa, nataka nikisikia maneno ya kuumizana, unamfanya mtu aache kuimba, unamfanya mtu aache huduma, ataacha na wokovu, akiacha na wokovu, nimepoteza mtu. Hakuna hasara kubwa kama mchungaji kupoteza mtu. Tunatumia gharama kubwa. Napoona watu namna hii, watu namna hii, gharama inalipwa. Napoona watu namna hii, haitokei tu, ni kwa sababu tunajua kuwachunga watu kukusanya. Tunakusanya, tunawaambia habari za ukweli, mtu afanye asifanye, itabaki ni kwake. Paulo mtume akasema, nimewaambia iliyo kweli, na nawa mikono yangu sina hatia. Kila mmoja aliyeko hapa hakikishe kampeni yake ya kwanza, ajenda yake ya kwanza ni kwenda mbinguni. Haya mambo mengine haya, tuolewe tusiolewe, tuzae tusizae, haya ni ya kawaida tu. Nasema haya ni ya kawaida. Haleluya! Tupate magari tusipate magari, tujenge nyumba tusijenge nyumba, haya ni ya kawaida. Wala mtu yoyote asitaki kubabaisha akasema wewe mbona hujajenga, wewe mbona hauna hiki. Hivi vyote tutaviacha hapa, tukiwa navyo sawa, tusipokuwa navyo tunakwenda kwa Baba. Haleluya, haleluya, kwenye barabara safi. Haleluya, haleluya, barabara lami yake ni dhahabu. Unapotembea unajiona, ukisema ukiwaza, nataka niende Marekani kufunga na kufungua, umepelekwa mara moja. Biblia inaniambia huko hakuna magonjwa, huko hakuna maumivu, huko hakuna mateso. Mateso ni hapa tu, mateso yako hapa, lakini mbinguni ni raha mstarehe. Sema amen, sema amen. Una ugomvi na ndugu yako, kuna watu mko hapa hamuelewani. Nasema tafutaneni, tafutaneni, mtafuteni nani uelewani naye, mwende mwambie nina neno na wewe, nimekuja kukuomba msamaha. Mama Dennis ulisema hapa Jumapili iliyopita, tafuta yule ambaye uelewani naye, mwende mwambie nimekuja kwako tuyamalize. Hii hadhara hapa haitoshi, mwende uliogombana naye, kila mmoja amegombana na ndugu yake. Hiyo hadhara ni kwa faida ya wale ambao hawafahamu. Kama unamfahamu kuna mtu hamko sawa, mwende fanya hivyo, fanya hivyo. Daudi, mtafute mtu ambaye uelewani naye, ulimuumiza, aliacha kuja kwenye ibada, unajua yupo, mwende. Mimi na wachungaji sielewani, sio hatusemezani, wamenichukia tu hivi, nawatafuta, niende nikatafute na waamani, nitawaendea wote wawili, nitaambia nimekuja, niambia nimekuja kutubu, nimekuja kwako, nitatafuta mtu wa tatu, nitakwenda naye, nataka nimalizane nao, nakwenda mbinguni, nakwenda kwa Baba, nitawaendea wote, sitaki ugomvi na mtu. Angalia ni nani uliwahi kumkwaza, alitaka kuacha ibada, alitaka kuacha uimbaji.
Na habari zote ziko hapa. Dada mmoja amenipigia simu jana usiku, niko hapa naomba, sikuomba tena. Aliponipigia ile simu ilikuwa saa 5, saa 5 karibia saa 6. Amenipigia simu yuko analia, anasema nimeumizwa. Mimi baba nimeumizwa, nataka niache hiki. Nikamtia moyo, nikamwambia basi ache, endelea mbele. Nikazungumza vile kuzungumza yeye. Tangu muda ule nilitafuta nianze kuomba, sikuweza kuomba. Chungeni ulimi. Asiyejikwaa katika kusema, huyo ni mtakatifu. Kuna watu hapa, kuna watu walishaacha kusali kwa sababu ya maneno yako wewe.
Kuna watu hatuwaoni hapa, tunahangaika huko kwa watu wa nini mnakao. Kuna watu wameacha ibada, kilichofanya waache ibada
Aliumizwa na mtu, na mimi sina habari. Bwana tusaidie. Anayekwenda mbinguni ataogopa kumuumiza mwenzie, ataogopa. Hata hicho kikao si cha tarehe 4 hicho, nafikiria mimi nisipokuwepo, nafikiria hicho kikao hichi cha tarehe 4, sina maana nitakuwepo, ila nafikiria nisipokuwepo nitasikia. Na wazee wa kanisa, wainjilisti, makatibu, kabla ya hicho kikao mkae pamoja. Kama mtalalana nyinyi mapapa, mkalalane nyinyi. Kama mtasemana huko, mtanyoshana vidole, mkanyoshana vidole huko. Lakini kwenye kikao cha watu wote, cha viongozi wa idara, sitaki kusikia kiongozi wa idara mwenyekiti ameumizwa na maneno ya mzee wa kanisa na maneno ya nani. Sitaki kusikia. Nikisikia, na nitaomba nipate kupewa, nikisikia nitakutana na huyo mtu. Nataka wazee wa kanisa, injilisti, mnapokwenda kwenye kikao,
lenu liwe moja. Viongozi wa idara wamhoji, akijibu huyu na baba atajibu hivyo hivyo, akijibu mama Dennis na mama Paul atajibu hivyo. Tunataka muende na kitu
kimoja, kwa sababu nyinyi ndio wakuu. Mmetoa angalizo. Kufichwa. Kuna mtu yuko hapa amefichwa kama Yeremia. Yeremia mwenye haki, kwa sababu ya kusema ukweli akafichwa kwenye shimo ili auawe. Lakini akatokea Ebedi-Meleki Mkushi, akaenda kwa mfalme akasema, Yeremia amefichwa, anataka afe. Akamwambia mzee, tusipomwahi Yeremia kumtoa katika ile shimo,
Yeremia atakufa, maana yuko kwenye matope na kule hakuna chakula, kule hakuna maji, twende tukamtoe. Alifichwa Yeremia kama ambavyo uko hapa, na wewe umefichwa, umechimba shimo, unajiona unatembea, lakini amekuficha. Umefichwa kwenye shimo, umefichwa kwenye gereza, biashara yako imefichwa. Kuna binti yuko hapa, kinachofanya asiolewe ni kwa sababu amefichwa. Kuna binti yuko hapa, kuna mtu yuko hapa anatafuta kazi, hakuna anayemuona, ni kwa sababu amefichwa. Nasema lazima utolewe gerezani, ukitolewa shimoni, nasema waliokuwa hawakuoni watakwenda kukuona. Ni nani atakayetutoa kwenye shimo?
Yuko Ebedi-Meleki mchana wa leo. Ebedi-Meleki ni nani? Ebedi-Meleki ni Roho Mtakatifu. Akamwendea mfalme. Mfalme ni nani? Mfalme ni Baba. Roho Mtakatifu yeye ni wakili wetu, yeye anatusemea, anakwenda kwa Baba. Baba anatoa agizo, Kusababisha mchana wa leo, hebu nibariki. Roho Mtakatifu yupo hapa akutoe
kwenye shimo ulilofichwa. Walichimba shimo, kuna watu walichimbiwa shimo hapa ili utumbukie. Ibada ya leo na utatumbukia, watatumbukia wao. Asubuhi ya leo mama kaa ananiambia, anasema kuna ndoto mimi, unasema sielewi, sio ni ndoto, sio nini. Wakati yuko hapo ofisini anasema sio ni ndoto au si kwa ni nini, sio ni maono. Anasema nimemwona mtu mmoja yuko shimoni, watu wako wanamfukia, anatamani kutoka na shindikana, yuko anafukiwa, wanatia maudongo, wanatia matope. Nasema mchana leo, yeyote ambaye yuko kwenye shimo anatolewa mchana leo. Nasema nakwenda kutolewa. Binti uko shimoni natolewa, kijana uko shimoni, umefichwa kwenye gereza, mchana leo unatolewa. Sema amen, sema amen. Njoo praise team hapa tuabudu. Praise team, come here. Njoo tumwabudu Roho Mtakatifu. Ribaboshi, ribaboshi. Nabii niliyetumwa kwako mchana wa leo, hizi ni habari njema. Kuna watu watatolewa kwenye mashimo leo. Utaona mambo yalikuwa yaendi, sasa yataenda. Ukiwa shimoni huwezi kuonekana. Unaweza ukafichwa kwenye gereza, unaweza ukafichwa kwenye giza. Giza ni shimo. Kuna watu wamefichwa kwenye giza, hawezi kuonekana. Biashara yako ipo kwenye giza, vyeti vyako hivyo, unaombea kazi, vimefichwa, haviwezi kuonekana. Ulipeleka ofisini, vyeti vimefichwa, lakini leo vitatoka kwenye maficho na useme amen. Sema amen. Simama mahali ulipo.
Mwambie Bwana wewe ni sababu.
Kila mmoja asimame, walioko nje waingie ndani na milango ifungwe. Ndipo tunataka tutoe heshima kwa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu mimi sina cha kuwasaidia, sina cha kuwasaidia. Huyo Roho Mtakatifu ndiye atakayewasaidia. Tusipompa heshima yake hatafanya chochote. Kama bila Roho Mtakatifu nitawasaidia na nini? Roho Mtakatifu ndiye atakayewasaidia. Karibu praise team.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Yesu ni sababu, wewe ni sababu.
Ukiwa umeinamisha kichwa chako, umefunika macho yako, zitafakari njia zako mchana wa leo. Maisha yako umeyaficha kwa nani? Maisha yako umeyaficha kwa nani? Mchana wa leo katika roho nimezungumza na wewe. Inawezekana ulitegemea dini, kwamba dini ndio usalama wako. Uko hapa pamoja na dini yako, najua mimi maisha yangu hayako salama, sijaokoka bado, sijaokoka bado. Popote ulipo, unajua mimi siko salama, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Najishuhudia ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Kama Yesu atakuja sasa hivi, sitakuwa miongoni mwao watakaonyakuliwa. Mimi ni mwenye dhambi. Inua mkono wako juu. Sitadaiwa, sitadaiwa. Nafsi yako inakushuhudia ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Kuna mambo ya asili hayupo anayefahamu, wewe unajijua. Jiponye, jiponye, jiponye. Inua mikono yako juu, funika macho yako, sema: Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, najisalimisha kwako, najisalimisha kwako, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase. Ninatubu leo dhambi na makosa niliyoyafanya, sitafanya tena. Ee Yesu nisaidie, Ee Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Asante kwa kunisamehe. Amen. Baba Mtakatifu, asante kwa kuwasamehe watu wako, na tangu sasa ukawapa uwezo na nguvu ya kuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu. Amen. Rudi mahali pako. Naomba niombe na mtu ambaye uko hapa, shida, una tatizo la muda mrefu, unasema mbona sionekani? Njoo hapa mbele. Baba anasema mimi nimefichwa, nimefichwa, sionekani.
Shimo, nasubiri kuuawa. Riko Ramasaka. Roho Mtakatifu yuko hapa. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni mimi hapa, ni mimi hapa ambaye nimefichwa, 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 sionekani. Mashetani yamenificha, nimefichwa, nimefichwa kwenye shimo, kwenye giza, sionekani. Nakutoa kwenye shimo sasa. Nyamaza kimya sasa, utolewe shimoni sasa. Nasema utolewe shimoni sasa,
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
utolewe shimoni sasa. Weka mikono juu ya damu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Sema natoka kwenye shimo, endelea kutoka. Sema mwenyewe. Kristo wamekuchimbia shimo.